Naweza kaa mahali tumekaa watu wengi, kama sehemu ile yetu tunaitaga go down. Naweza fika pale watu wana rosto, na mimi peke yake ndo mwenye shindano. Huyu ametokea na naomba shindano, inabidi namsaidia. Kumbe yeye mwenyewe naye pia ni mgonjwa, inabidi nikimsaidia naye pia akija shindano yangu nikitumia, nimekuwa nimepata virusi. Nice.
Ni kilio hiki cha waraibu wa dawa za kulevya na walio katika hatari ya kuambukizwa maradhi ya ukimwi kilichopokelewa na NACADA, shirika la kitaifa lililopewa jukumu la kupambana na matumizi ya mihadarati, huku upeanaji wa sindano bila malipo kwa watumizi hao ukipingwa vikali. Hata hivyo, ufunguzi wa afisi hizo za NACADA umerejelewa kwa kasi. Kwa mujibu wa msimamizi wa mamlaka hiyo, Daktari Franklin Njenga, sio kila mraibu wa dawa hizo watapata mgao wa sindano, ila ni wale tu ambao wanatumia dawa za kujidunga.
Nia ya kimsingi ya serikali ni kupunguza transmission of HIV AIDS. Tuelewe hapo.
Ni hatua ambayo imewaacha wakazi wengi wa pwani wakiridhia. Hata hivyo, mradi huo umeibua mjadala mkali, huku wanaopinga wakisema kuwa utawavutia wengi kushiriki uraibu huo.
Lakini alipozungumza habari ya sindano ni kwamba sindano zile zinatolewa kiholela, hazitolewi kulingana na vile ambavyo tunataka ziwe, kwa sababu vijana imekuwa wanajidunga hadharani sasa bila ya kujali, na ukiwauliza wakwambie kwamba serikali imewaruhusu na sisi jamii hatuwezi kuwafanya lolote.
King'ori Wangechi, Citizen Nipashe, Nairobi.